Maliza kazi ya Muislamu, kazi anayejiita Mkristo, mpagani, ili mradi anaitwa mwanadamu. Kazi ya mganga iliisha. Wangapi wananielewa? Wangapi wanasema kazi yangu imeisha? Acha kutembea na funguo ambazo ni feki. Tembea na funguo za Yesu ambazo zilimfungua kila mtu. Yesu alikuwa na rafiki yake anaitwa Lazaro. Wangapi wanajua alikuwa na rafiki yake? Na alikuwa na dada zake ambao ndio wale waliopona mapepo wakawa wanamhudumia Yesu kama wewe ulivyo hapa. Kumbuka Mungu ana zawadi anakwenda kukupa mbele. Zawadi ambayo wale wadada walipata kufufuliwa ndugu yao maiti. Lakini si kwamba walikuwa wasikii maneno, si kwamba walikuwa wazuiliwi, si kwamba walikuwa hawapiti, lakini saa ya zawadi ilipofika hali ilikuwa tete hata kwao. Mungu anataka kukuzawadia. Wangapi wanamwamini Kristo? Lazaro alipokufa, Yesu alichelewa siku 4. Na kuna dada mmoja, msichana wa mtu wa kanisani, alikufa, Yesu akachelewa tu, akadelay. Na mambo yako, kuna mambo mengi umeamini ukaona kama Yesu amechelewa. Leo anawahi faster. Katika kufufuliwa kwako kuna maneno umeyajaza kwenye moyo wako kwamba sitafufuka. Kuna maneno ya uoga. Wacha nirudi kwa Petro. Petro aliambiwa tembea juu ya maji, au yeye mwenyewe aliomba akasema, Yesu, kama ni wewe niamuru, niamuru, niamuru. Yaani anajua kabisa kumbe Yesu anaamuru, ana mamlaka. Sio kwamba eti anasema, sio niambie, niamuru. Mathayo 14 mstari wa 29, kuna mahali anasema ehe, njoo. Sikiliza, niamuru. Hebu mwambie Yesu, niamuru leo nitoke kwenye vifungo, nakubali wewe ni Bwana. Amrisha mapepo yaniache. Naamini, mimi naamini, amrisha. Naamini mamlaka yako. Niamuru. Petro sio pepo, ila ile mamlaka inaamriwa inakuwa carpet. Twende 29. Mathayo
Mathayo 20
14:29. Hebu soma.
Mathayo 14:29. Biblia inasema akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Hivi kweli una imani nikikwambia njoo leo unapona? Una imani hiyo? Au ni unaongea? Sio kwamba utatoka hivi utarudisha mguu. Au utakuja tu kwa sababu mtumishi kasema. Ha? Sikiliza. Yesu anamwamuru Petro. Ulivyosema hivyo hivyo, wala siongezi neno. Wala sisemi kwa jina la Yesu njoo. Anamwambia njoo. Acha shida zako, njoo. Acha tuende viwango vingine leo. Wacha tuende upande mwingine leo.
Another level. Hujawahi tembea juu ya maji. Petro, utatembea juu ya maji. Hujawahi tembea ndani ya pesa, leo utatembea ndani ya pesa. Hujawahi tembea ndani ya cheo, leo utatembea ndani ya cheo. Naongea na wewe. Achilia maneno ya uoga. Achilia maneno ya kuambiwa. Sikiliza Bible inasemaje. Haikujali Petro ana viatu gani, ana shida gani, njoo nifuate. Twende 30.
Mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa.
Mwangalie mwenzako haraka haraka. Mwangalie. Mwambie naona una mashaka ndani. Naona una mashaka kuhusu upepo unaopitia. Naona una mashaka kwa maneno ulionayo ndani. Unajua hapa mtu anakuja na ibada nyingine. Ndani ana ibada nyingine. Mtumishi ana ibada nyingine. Mimi nina ibada ya ushindi. Mimi nina ibada ya mamlaka. Wewe nakuona ulivyozuba. Nina ibada ya mamlaka. Inua mikono yako hivi. Inua mikono juu. Ibada ya kupaa. Sikiliza. Nyoka ana ibada ya kung'ata watu, lakini alishangaa alichofanyiwa. Alikuwa na ibada ya kuabudu, yuko hivi tu. Fanya hivi mkono, yuko hivi tu. Alipokanyuliwa hakuamini. Ilibidi akaamini kule mbele kwamba kifo kimekuja. Hivi unajua kupigwa na fimbo. Na wakati mwingine tai ana akili, anaweza akampeleka juu akamwachia, alafu anakuja naye tipa kigonga chini anamchukua tena. Kwa nini? Leo unaacha shida na sumu zote chini. Hamana! Acha kusikiliza kwenu wanalewa sana. Acha kusikiliza kwenu hawaolewi. Acha kusikiliza mume wako ni mchawi. Sikia, hakuna uchawi utakaologa wana wa Israeli hata siku moja. Acha kutembea na wasiwasi. Acha kutembea na orodha ya wachawi. Tembea kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka mtu mwenye hasira. Acha mawazo ya kushindwa. Hama kwenye mawazo ya kushindwa. Mwambie mwenzako changamka, hama kwenye hayo mawazo ya umaskini. Wewe ni tajiri, kazi iliisha msalabani. Oh, sisikie ukisema amen. Hivi unajua hapa kuna viongozi, lakini walivyopelekwa mazingira wamekunja na ndita, wamekunja uso. Sikia, acha kuamini maneno ya wanadamu. Amini neno la Mungu linasemaje. Naleta habari ya kwamba majani yataota nyumbani kwenu, mahindi yataota nyumbani kwenu, mifugo itafugwa nyumbani kwenu, maduka yatafunguliwa nyumbani kwenu, magari yatamilikiwa nyumbani kwenu, watoto wako watapata ajira. Oh, sijui ni nani anasema amen. Sioni mtu akisimama. Wacha uvivu. Wagonjwa waliolala nyumbani kwenu watasimama wote. Oh, sioni kama unaelewa. Mifugo iliyokufa nyumbani kwenu, naleta habari ya mifugo itasimama leo. Halo, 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 halo. Sioni watu wakisimama, naona kama wanaona kawaida. Acha mazoea, acha mazoea. Mazoea yatakupeleka kwenye ujinga mwingi. Simama, mpungie Yesu makofi. Mwambie kwetu patang'aa. Sema kwetu patawekwa bati. Sema kila mwezi, kila mwezi kwenye huduma hii watatokea watu 10 wenye ushuhuda.
Oh, sijui kama ni wewe. Watu hata makelele hawawezi kupiga kwa sababu wameshikwa. Achia shida yao. Kila mwezi wanandoa 20 watashuhudia matendo makuu ya Mungu. Kila mwezi matajiri 7. Oh, sijui kama ni wewe. Sema kila wiki kwetu patabadilika wiki baada ya wiki. Kawaambia watu wawili, kwetu patabadilika. Maisha yangu yatabadilika. Maisha yangu yatabadilika. Sitashikiliwa tena. Sitashikiliwa tena. Sitahamishwa mazingira tena. Yesu ananitengenezea njia leo. Woko robo saba. Sheke baba boss. Wagonjwa waliokomaa kwetu watainuka baada ya somo hili leo. Mauti inayotawala familia itaondoka leo. Hota baba babos. Umaskini, roho iliyozoea kufunika familia, leo ni mwiko, leo ni mwisho. Haitakaa ikaribie tena. Kuna maneno yalizoea kuishi kwenye familia, ninakwenda kuchomoa. Yes, bebe. Nipe nichomoe. Magonjwa yaliyojificha yanakwenda kuchomolewa. Umaskini uliojificha unakwenda kuchomolewa. Oh, wanaosema amen siwaoni kabisa. Sioni kanisa kama linaelewa. Shida iliyokuzoea haitakaa ikufuate tena. Hivyo unajua kuna watu wanaishi, hawaishi kila siku, wanaishi kwa masaa, shida inaingia. Kuna familia ziko hapa, haifiki jioni shida haijaingia. Simama nikuombee. Simama. Haifiki jioni. Hata hela ukipokea haifiki jioni, imeshaondoka. Sikia nikwambie, huko mahali unakotumikia hautatumika tena. Sikiliza, unajua kwa nini haushangilii? Kuna maneno yamepandikizwa ndani yako, na hayo maneno yanafanya hata uso unakuwa mweusi, yanafanya mdomo ufunge, yanafanya miguu haiwezi hata kutembea, unatembea hivi. Ni maneno ndio yameshika mtu. Hujawahi kusikia mtu amepokea taarifa, anapokea taarifa anaanguka chini? Kwa nini? Lile neno limekuja na nguvu ya shetani.
Yes. Yes.
Anayepiga makofi, hebu apige makofi basi. Na hilo neno lililokuangusha likakuzima likapandisha pressure, lisipoondolewa, lisipong'olewa, lisipochimbuliwa, litakuendesha mpaka siku unasema nakubali kufa. Wakati una neno mimi sifi, hawasemi. Shetani akikuondoa kwenye mazingira ambayo umezoea kusema ainuliwe Yesu, anaenda na kuambia ainuliwe ng'ombe. Hivi unajua kuna watu wanaamini ng'ombe? Hiyo unakulaga nyama wewe. Wanaiamini ng'ombe ni Mungu, na wameitengenezea pale jangwani dhahabu, na wakaangukia na ikawaua. Bado wapo majumbani kwetu, bado wapo makazini, bado wapo kila mahali. Kuna mtu akiona unaamini sana anakaa mbali na wewe. Kwa nini? Yeye ana ng'ombe mwenye mapembe. Ana ng'ombe. Sasa ng'ombe na Yesu wapi na wapi? Lazima aseme hey, huyu mtu ni mbaya, ni mlokole lokole, lokole lokole, lokole lokole. Na kashfa nyingi unapewa.
Ili uache kuja kanisani. Wewe umejitenga na familia, wewe sijui nini. Sikiliza, hautafanana nao, hautakubali kuitii miungu yao. Halo, anasema hatutafuatisha, na tunasema bila kuogopa, Yesu ni Bwana. Wangapi wanasema? Yesu anasema anayeniogopa kunishuhudia mimi kwenye mazingira yoyote, na mimi ha? Mbele ya Baba yangu, na mimi simtaji.
Yes.
Lakini nataka nikuambie, si kwamba unamchukia Yesu, ni mazingira. Umepelekwa kwenye mazingira. Nataka leo uvae viatu vigumu ambavyo haiogopi korongo, haiogopi mlima. Utakwenda kustawi. Halo, utafungua kibanda cha matunda, itakuwa ni mwisho wa kufilisika. Utachoma mahindi, hautakaa ufilisike tena. Utabarikiwa kwa kazi ya mikono yako. Tatizo sio hela, tatizo ni kutokuamini. Tatizo sio hela, ni kutokuamini kwako. Kazi ilimalizika msalabani, kazi iliisha. Kwa mfano, mechi yako na shetani ambayo unapigana sasa ilishaisha.
Yes.
Wangapi wanajua wacheza filamu? Wangapi wanaangaliaga filamu au mpira? Ilishachezwa jana, Simba sijui na nani, Yanga sijui na nani. Lakini wewe leo kutana na watu stendi. Halo, mechi iliisha, lakini watu wanaweza wakatoana ngeu. Sikiliza, leo unatoana ngeu na shetani wakati walishamaliza. Come on now, sijui kama unanielewa. Mtu mmoja asimame. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya gari lako sasa inapepea. Bendera ya watoto wako sasa inapepea. Haleluya! Kati. Halo. Waambie watu wawili, vita yako ilimalizwa msalabani. Hujawaambia? Kazi iliisha. Mbona waambie kwa furaha, kazi iliisha. Nimekombolewa. Nimenunuliwa. Sikiliza sasa, unaweza ukaimba hivyo ukashindwa kutoa bei yako, ukashindwa kujua umenunuliwa wapi. Ile damu iliyomwagika. Imani ni hakika ya vita, eh? Sema unayopigana. Yesu alimaliza vita hiyo. Wacha nikwambie kitu kimoja. Tunaweka marudio ya Simba na Yanga.
Inacheza leo au ilishachezwa? Wewe unachezaga marudio, Mungu alishamaliza kazi yako. Wangapi wananielewa? Hiyo vita unayopigana unanuna, unachanganyikiwa, iliisha. Jaza furaha. Jaza furaha. Vita ya Ayubu ulioiona, alipita kwenye shida. Mungu alimwambia, hebu kafanya hiyo kitu, maana mimi nishamaliza, lakini roho yake uruhusiwi, maana ndio inashikilia picha. Akaenda akafanya kila kama alivyofanya kwako, kama anavyofanya kwako. Si kwamba Yesu alienda kutulia eti aone unapita. Alienda kutulia, alienda kukuhakikishia kwamba mcheza filamu hafagi. Mtu yeyote mwenye imani ya kuiamini kazi ya msalaba ni mcheza filamu wa familia yake. Oh, inuka sema amen. Oh, sema amen. Sikiliza, hata kama unapita kwenye moto, sikia nikwambie, kama aliwaokoa kina Meshaki, Shadraka na Abednego, wewe ni nani? Wewe ni nani? Tatizo ni nini? Imani. Uamini Mungu. Uamini imeisha hiyo. Sema hiyo imeisha. Sema huu maskini ndio tunaachana nao hapa. Ha? Haya madeni. Unajua kwa nini wanakukamata kila saa kuweka ndani? Kwa sababu ya madeni. Imani imekufa. Uko mazingira ya kuning'inizwa kama nyoka. Sikia nikuambie. Sema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Na mwanadamu sijui kwa nini asiamini kwamba na hili linapita. Kwa nini? Alitoka kwenye utoto na ajui ametoka kwenye tumbo la mama yake. Ajui kuna wakati alikuwa hayupo, lakini akawepo. Leo amekuwa kama chale, anatembea na miguu. Kama kuna aliyekuwezesha kupata watoto, yupo atakayekuwezesha kuvuka hilo jambo. Yupo. Kama kuna aliyewezesha watu wafe, yuko atakayeweza kuwafufua. Kama kuna aliyekusambaratisha maisha yako, yuko atakayekukusanya kama vifaranga. Kama kuna aliyetawanya familia yako ikapita mahali pagumu, yuko mtu ambaye ukimwamini leo, sema kazi imeisha. Jamani, Yesu anatupenda. Yaani jana nilikuwa nafurahi. Yesu anatupenda. Ni upendo gani mtu akimpenda mtu alafu anautoa uhai wake ili kila mtu amchukiaye. Nataka kila mtu aseme amwaminie. Na ufanye amwaminie. Awe na nini? Na uzima. Hivi unajua uzima tele ni nini? Ili yeye afe akuachie uzima, anunue. Hivi kuna watu wamenunulia watu vitu, lakini kuna mtu aliwahi kutoa uhai? Hamna. Hamna mtu anakubali. Akiambiwa sasa lete shingo kwa sababu ya nchi yako, anasema hiyo nayo ni ngumu. Lete shingo kwa sababu ya watoto, hiyo nayo ni ngumu. Tafanya kila kitu lakini shingo nasogea. Lakini huyu mwanaume Yesu alikubali kwa hiari. Maana Mungu alisema ni mtume nani?
Ni mtume nani? Sikiliza, alifuta mauti kwako ili uwe na nini? Uzima nini? Tele, si kidogo, tele. Yaani tele maana yake na vitu vingine. Amemuumbia mwanadamu kila kitu atawale. Atawale. Wangapi wanajua ameumbiwa atawale?
Amen.
Wewe sikia nikwambie, ni ufinyu wako wa akili na imani, sio kutawala tu pale nyumbani. Utawale kulingana na unavyoona wewe. Wangapi wanataka uongozi kila mahali? Wewe viongozi. Basi kama hutaki mpe basi na mtoto wako. Wangapi wanataka viongozi? Umeona? Sasa utawala hauji kwa kutokujua. Yesu alishamaliza kwa kukununulia. Wewe unafuata tu kununua gari, lakini Yesu alishamaliza. Unafuata tu kujenga nyumba, Yesu alishamaliza. Sijui ni wangapi wananielewa. Sijui ni wangapi wananielewa.
Yes.
Cha kufanya, ondoa uzito wa maneno. Ondoa taarifa mbaya. Mwanadamu anadaka taarifa mbaya kuliko kudaka taarifa nzuri. Ondoa taarifa mbaya. Kuna wakati uliambiwa wewe hufai, wewe ni mjinga, wewe ni mwizi, wewe ni jambazi. Hakuna mchungaji mwenye nguvu namna gani anayemwombea mtu ambaye haamini yeye hayuko hivyo. Narudia tena, kama huamini wewe sio mwizi, siwezi kukuombea mimi ukawa mtu mzuri.
Amen.
Hakuna nabii wala mtume anayeweza kumwombea mtu akatembea kama yule mtu haamini kama atatembea.
Yes.
Hakuna mtu atamwombea mtu anayeumwa kama huyo mtu haamini atapona. Huyo mtu akapona. Kulikuwa na wana wenye taa, wana mafuta watano na watano, yaani maana yake wale watano wanaamini kazi za Yesu. Wale watano wanaamini 50-50, wana maneno mengi, wana taarifa nyingi kwamba huenda asije, huenda akachelewa. Tumezoea Yesu alienda hajarudi. Ana taarifa nyingi, na kila mmoja alikuwa na taarifa zake. Si kwamba taarifa moja ndio imewashika wale watano. Kila mtu ana jambo lake, ana taarifa yake inayomshikilia kwenye kitanda. Kama utaamini kwamba hizo taarifa ni za uongo, taarifa ya Yesu ndio ya kweli, utachomoka kitandani na miguu itaota na vidole vitaota na kansa itaisha na mapele yataisha na umaskini utaisha. Ho, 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 ho. Sikiliza, usisubiri kidonda kikauke, maneno yakauke mabaya ndani. Maneno mabaya yakauke, ndipo kidonda kitafanya nini? Wangapi wananielewa? Taarifa uliopewa mama yako alikuwa anazaa kwa operation, endelea kushikilia, utapasuliwa tumbo sana. Sema mimi naenda kuzaa vizuri. Mimi ni Mwisraeli. Mimi ni Mwisraeli. Watu wengi wameokoka, lakini wako kwenye vifungo. Wako kwenye vifungo vya familia, wako kwenye vifungo vya ukoo, wako kwenye vifungo vya marafiki. Sikia nikwambie, toka kwenye kifungo, mwamini Yesu. Petro, tunarudia tena 29, twende.
29, tusome wote.
Akasema, njoo.
Kwa nini anaambiwa njoo? Alimuona Yesu akitembea juu ya maji. Unaweza ukaona mtu yeyote amefanikiwa. Unaweza ukaona unahitaji kwenda nje, mazingira hayaruhusu. Imani haizuiliwi hata jela. Kuamini haizuiliwi katikati ya majaribu. Ni wewe tu. Kuamini haizuiliwi katikati ya utasa. Hata kama umepiga foleni na wasio na watoto 20, jiengue. Umepiga foleni na wasio na hela 800, jiengue. Oh, sijui kama naongea na wewe. Umepiga foleni na wagonjwa wa kansa 50, wewe kaa pembeni, sema namwamini Yesu. Come on. Usiangalie wagonjwa, mwangalie Yesu. Usiangalie ukubwa wa kidonda cha mtu, angalia kidonda chako, naweza kutoka leo. Wangapi wanasema wanaweza kutoka? Usiangalie mtu anakuangaliaje. Bwana, mtu anaweza kukununua. Unaamini wewe? No. Mahali ambapo tunaingia kwa pamoja, darasa moja ni kanisani. Lakini hao wanafunzi, uko darasa la ngapi mwanangu? Mjukuu wangu, uko darasa la ngapi? Pray, uko darasa la ngapi? La pili. Watoto wa darasa la pili wasimame. Darasa la kwanza na la pili wasimame. Kama unasoma la kwanza chekechea, simama. Simama watoto wangu, watoto wazuri. Simama. La tano. La tano. La sita. La saba. Form 1. Simama tu. Okay. Chuo kikuu. Form 6. 5 na 6. Chuo kikuu. Okay. Kaeni. Wafanyakazi wote mnaofanya kazi, walimu, nani, umesoma shule. Umesoma una kazi. Katibu wa kijiji, mtendaji, twende. Kama una kazi. Umesoma una biashara, unajua kusoma na kuandika. Mbona nyinyi mnakaa pee? Mnakaa pee. Hebu jaribu kuangalia nyinyi wote mliosoma. Waliosoma la saba wameolewa, form 4 umeolewa, uko vizuri, uko kazini. Hakuna mtu ambaye ameenda kulala. Twende. Umesoma, umeolewa, umeoa, uko vizuri, wewe ni dereva. Basi hujasoma hata lakini una kazi. Twende. Mwangalie mwenzako, mwambie mbona tuko darasa moja wote humu ndani? Mbona chekechea mpaka watu wenye kazi tuko darasa moja? Darasa la kiroho ni moja. Come on now. Hey, hallelujah. Yesu aliweka wanafunzi wa kiroho. Alhamisi niligusagusa kidogo. Wanafunzi maana yake ni nini? Mwanafunzi ni mtu anaye madarasa. Hebu mwambie mwenzako darasa la ngapi kiimani? Mbona muulizi kwa sauti? Inawezekana ni chekechea nini wewe? Mmoja aseme mimi ni wa chuo kikuu, nimemaliza, niko kazini. Lakini tuko wote humu ndani, lakini unijui. Nikitoka hapa naenda kununua ndege. Wangapi wananielewa? Kanisani ni mahali madarasa yote yapo. Kinachotutenganisha ni hiki kitu ninachokuhubiria hapa, imani. Iko darasa la ngapi? Imani iko darasa la ngapi? Nasema tena, imani iko darasa la ngapi? Mwenye imani aseme darasa la juu sana.
Darasa la juu sana.
Leo napokea. Sina mazoea.
Sina mazoea, sina mazoea.
Sina mazoea. Sema amen. Ukiangalia Petro katika wale wanafunzi, Ni mtu alikuwa anaongoza darasa sana, wale wengine pee. Maana kama kweli ni kitu kizuri, mbona hawakukimbia kutembea juu ya maji? Wanaona tunakufa, hatujawahi kuwa samaki. Ucheka basi. Kuna mahali Yesu akiona mazingira hayaeleweki anabadilisha inakuwa kapeti. Naongea na wewe. Akiona watu hawakuelewi anatandika kapeti, unatembea juu ya maji.
Amen.
Ndiyo maana hata kina Meshach, Shadrach na Abednego haikuwa rahisi hata kwa mfalme kuelewa hawa watu hawajaungua, maana ni madarasa ya juu. Narudia tena, ni madarasa ya juu, ni madarasa ya juu. Leo nataka nikwambie, kama utaamini na kupeleka darasa ambalo
Amen.
hii kazi inaisha dakika. Sema amen, sema amen. Sikiliza, acha kufanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Acha kucheza na kazi ya Mungu kwa mazoea. Darasa hautakuwa darasa, hautahama darasa. Kuna darasa unatakiwa kuhama, utoke kwenye meli, uonyeshe uwezo wa Mungu ulio nao.
Yes.
Mwanafunzi asiyehama darasa ni mwanafunzi ambaye hata hawahi kumaliza mtihani wake hata siku moja, na huo mtihani utakurudia. Sikiliza, kuna vitu umevikwepa ukiwa mdogo. Kuna vitu umevikwepa ukiwa mdogo. Utashangaa unamuona mtu mzima anaruka machaura. Sijui kama unaelewa hilo. Kuna ile ya kuweka nani, unarusha jiwe juu, unahesabia mawe. Hujawahi kuona mama mkubwa anacheza? Hujawahi kuona? Ni kwamba ameruka. Na kuna nyingine inaitwa asiyefunzwa na mamake. Kwa nini? Umekwepa elimu. Kijana aliyedai urithi anaitwa mwana mpotevu au mwana wa kurudi nyumbani. Kaomba urithi kwa babaye. Baba akamwambia usiondoke, kaa. Akasema hapana, nipe mimi, naenda kujipanga huko mbele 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 mbele. Kaenda kwa sababu hajawahi kumiliki vitu vikubwa namna hiyo. Akaenda akavimaliza vyote. Baada ya kumaliza, elimu ikaingia ndani yake. Akaanza kula na nguruwe. Mwisho alikula na watu makombo makombo makombo, ikapanda akawa anakula na nguruwe. Mwisho sasa ilikuwa aende uchi kabisa. Lakini neema ya Mungu ikamfuata.
Amen.
Nataka leo useme neema ya Mungu inifuate. Neema ya Mungu inifuate. Nisiaibike. Nisiaibike. Akakumbuka kwa baba kuna wafanyakazi wengi. Akasema na mimi naenda kuwa mfanyakazi. Lakini alipofika nyumbani, badala ya kufanywa mfanyakazi, akafanywa kuwa mkubwa kuliko. Ndiyo maana hata yule mwingine ndugu yake akamwambia baba, hujawahi kunichinjia mimi. Hujawahi. Sasa baba anamwambia tu kawaida, tuko na wewe, hamna shida, lakini hajui baba anaongea nini. Baba alikuwa anaongea upendo. Vile viboko vimemtosha yule, wewe hujaenda kwenye viboko. Nisaidie kusema amen. Waambie watu wawili. Waambie watu wawili, hujaenda kwenye viboko. Na kwa neema ya Mungu hautaenda. Hautaenda jela. Hautasulubiwa. Kwa neema ya Mungu unakwenda kuinuka leo. Unakwenda kuinuka leo. Sema amina.
Nataka kupata uhakika. Nataka kupata uhakika wa kitu ninachokihubiri kwamba kimeshika. Wangapi wanaamini wanakwenda kupata vitu ambavyo hawajawahi kuviona? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini ya kwamba magonjwa yaliyozidi kwa somo hili yanakwenda kuisha leo? Wangapi wanaamini ufalme wa giza unakwenda kuangamia? Wangapi wanaamini majaribu ambayo shetani amekupangia hutaenda huko? Hebu sema Yesu alimaliza.
Yesu alimaliza.
Eh? Tena nataka nikwambie, unafanya biashara kwa msoto, biashara yako itakuwa rahisi kuliko. Unapona kwa shida, unadungwa masindano mengi. Nataka nikwambie, kabla daktari hajaongea umeanza kupata uponyaji. Yesu amekuja kuleta wepesi. Yesu amekuja kuleta wepesi. Wangapi wanaamini? Kama uamini utasota sana. Mwambie mwenzako, kama uamini, kila mahali patakuwa pagumu, kila eneo litakuwa gumu. Wangapi wanasema eneo litakuwa laini? Sikiliza, kila madhabahu inayokumiliki leo naenda kuichana. Madhabahu ya umbea, madhabahu ya maneno yaliyojaa ndani, madhabahu yaliyotoboa toboa mikono yako isishike chochote. Nataka nikuambie kitu kimoja. Wewe na gari lako ni mtu na ndugu yako. Aliyepiga makofi ndio mimi namuelewa. Wewe na watoto wako au na mtoto wako ni mtu na ndugu yake. Wewe na shamba lako ni mtu na ndugu yake. Oh, anayesema amen namtaka. Wewe na elimu yako ni mtu na ndugu yake. Halo? Wewe na tajiri yako ambaye hela anazitoa yeye ni mtu na ndugu yake. Ni familia katika familia yako. Wewe na magari yako ni familia. Oh, wanaosema amen ndio nawasikia. Ndoa yako, wewe na mke wako ni mtu na ndugu yako, tena wa karibu sana. Halo? Wateja ambao Mungu amekuletea ni watu ndugu zako ambao yeye amekutengenezea. Hawa wa mwili amewaacha. Oh, sijui kama mnanielewa. Ninahubiri neno la mataifa, sijui kama mko tayari. Yesu aliwaambia wazazi wake, alitaka kuonyesha kitu pale. Wakamuita wakamwambia, njoo, baba na mama wako nje na ndugu zako. Alijibu pale pale, ndugu zangu, sikiliza nikwambie, kama utaamini, wacha leo nikwambie kitu. Hakuna ndugu yako wa damu na nyama atathubutu kukupa milioni 100.
Amen.
Lakini Mungu akimshika Mjapani.
Yes.
Naongea na watu walioenda madarasa. Naongea na watu walioenda madarasa ya imani.
Yes.
Na kufungua akili yako na kufungua ufahamu wako. Atamshika Mjapani, atakuja muanzishe kampuni.
Yes.
Oh. Atamshika mtu, atakulipia kiwanja na kukujengea nyumba. Lakini wacha nikwambie, si ndugu yako wa kuzaliwa.
Yes.
Si ndugu yako wa karibu. Ndugu yako wa karibu wasubiri uamini waje wale. Oh, sijui kama unanielewa. Inua mikono juu. Inua.
Mikono.